Chum TV, Furaha Kiganjani.
Changamoto kubwa, yani vyombo vya moto tumebanwa sana. Kwa kweli vyombo vya moto tumebanwa sana kutokana na serikali za Zanzibar. Mimi nimezoea serikali zetu za bara ni tofauti na serikali za Zanzibar. Serikali za Zanzibar zimebana vyombo vya moto, hususan zaidi bodaboda na bajaji zimebanwa sana. Yaani kubanwa isipokuwa kwa sisi wengine hapa. Yaani leseni ndo tunafuatilia. Ukikuta umekamatwa unapiga faini chini ya 400,000 300,000. Yaani hapo ni chini zaidi. Serikali yani naiomba isimamie jambo hili kwa sababu sasa hivi vijana nguzo kubwa tunayotegemea sisi ni bodaboda, bajaji. Kazi zingine kama unavyoona, isipokuwa sisi hapa vitega uchumi hatuna. Tunapewa bajaji za mkataba, wengine daiwaka hivyo yani.
Kusema kweli, serikali tunataka mtuangalie kutokana na njia yetu ya barabarani. Barabara yetu kusema kweli imekuwa ni mbovu sana, mashimo ni mingi. Tunatoka na bajaji 3, 4, 5, tunaenda kupakia fusi. Tukishapakia fusi tunaweka katika njia ambayo kwa ni barabara yetu, tunaziba mashimo yale pale. Tukishaziba mashimo, ina maana siku mbili tatu tunafanya kazi vizuri. Tukishafanya kazi vizuri, inanyesha mvua. Ikishanyesha mvua, fusi lile pale linachukuliwa. Likishachukuliwa na mvua, ina maana mashimo yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo serikali tunachowaomba, mtuangalie kwa jicho la huruma, mtuzibie angalau viraka barabarani. Njia yetu imekuwa ni nyembamba sana.
Changamoto sisi Silver wanatusumbua bwana, kusema ukweli, wanatusumbua kutokana sisi wenyewe ndio hivyo, majukumu yetu mazito, na wao wanatukwamisha katika hizi mambo yetu barabarani. Sisi tunatafuta riski humu ndani barabarani, kutokana tujikwamua kwenye maisha yetu, sio maisha yetu wenyewe ndio kama mnavyoona magumu, tunahangaika na wao wanazidi kututia ugumu, vikwazo kibao sana. Kwa upande fulani na wao angalie kipande cha kutukamata bwana, kuangalia na hali yenyewe, kwa sababu sio wote wanavyotaka wao, wakadhania sie hatuna utajiri huo wanavyofikiria wao. Sisi wenyewe ndio hivyo, hali yenyewe hali duni, mnatuona mnavyohangaika na mabajaji hapa kutwa nzima mnahangaika, alafu wakija kukamata faini yao watu angalie kwa jicho la pembeni kiupande fulani, si wengine wanyonge, hatuna kitu. Utaratibu huko na unafuatikana. Sasa mtemu mkuta wenye wao hatoki kufuata ndo yale yale, kwa sababu kuna wengine njaa, kuna wengine ndo hivyo, wengine wanaenda sawa wale wale silver sawa, wengine wanaenda kwa mujibu wa sheria, lakini ukuta wengine tamaa nyingi, sivyo wanavyoenda.
Changamoto yangu kubwa ni suala la vijana wangu ambao niko nao hapa, wanalalamika sana kuhusu silver barabarani, wanachofanyiwa hichi serikali inatakiwa iangalie kwa macho mawili. Mtu anamkamata na abiria mmoja mbele, wanalipisha 360,000, ikizidi hapo ni 700,000. Kwa wenyewe binafsi wametoka huko, wameacha kuvuta mabangi, wamekuja kujitafuta ili watafute hichi ambacho kinahitajika ili kwa ajili ya wawe sawa, lakini kwao hicho hakiwezekani. Unamkuta mtu bajaji imechukuliwa inadaiwa 700,000, bosi haelewi, yeye mwenyewe binafsi haelewi. Kinachobakia tena ni kwenda mitaani kwenda kuiba. Kwa hiyo naomba ili serikali, tunawaomba mtuangalie kwa macho mawili kwa ajili ya hili hapa, tunataka msaada.